Picha linaanza, Mkojani kafanikiwa kumwimbisha mtoto mkali. Vijana wa mjini wanaita piskali kabisa. Alimjaza maneno kuwa yeye ni tajiri aliyenunua mtaa mzima na anataka kufungua sheli kituo cha mafuta yani na miradi ya kibosibosi. Mtoto akaingia 18 akamwambia Mkojani, nisubiri nakuja. Basi ile mtoto kutoka tu, mara akapita kimwana mwingine aliyenona amejazia shepu kama lote. Mkojani udenda ukamtoka, akashindwa kujizuia, akaona isiwe tabu, akavuruga mipango ya yule wa kwanza. Maneno yakaanza kumtoka, maana mrembo huyu na pisi aliyekutana naye pale alikuwa ni mashallah. Akasema, mbona huu mtihani wa kinabii, mimi mbongo flavor nitaweza kweli? Cheki mtoto alivyonona, cheki mbuga ilivyojaa wanyama, yani fuso limefungwa turubai, lakini mzigo wote uko nje. Ewane, haki ya mama, mimi napenda madem jamani. Basi Mkojani akaanza kumfuata huyo mwanamke mpaka alipoingia kwenye nyumba moja hivi, lakini kabla naye hajaingia yule mrembo wa kwanza akarudi na kumzuia Mkojani, akamkataa, akajifanya hamjui, hajawahi kumsikia wala kumuona. Akili yake ilikuwa kwa yule wa pili. Huyo ndiye Mkojani mwenyewe, Mkojani kwenye moja ya sinema zake za kuchekesha aitwa Unapenda Madem. Jamaa ni mpole, ana sura ya aibu, lakini maneno yanayotoka kwenye kinywa chake yanakinzana vikali na muonekano wake. Akianza kuongea unaweza kadhani ana kitabu kilichojaa maneno ya vichekesho. Lakini pia ni mkarimu na muumini mzuri wa dini ya Kiislamu na muoga wa kufanya vitu vya ovyo akihofia kiama. Ewana, leo tuweze kupitia historia ya Mkojani na chimbuko la Mkojani kama ilivyo ada ya historia za maisha ya mastaa hazijawahi kusikika leo. Imeibua mambo mazito ya kusikitisha na kuchekesha ya msanii wa vichekesho nchini Abdalla. Jina kamili anaitwa Abdalla Muhammad Nzunda. Aliamua kutumia jina la Mkojani. Katika mahojiano yake siku moja alipotembelewa kijiweni kwake Tabata pale Segerea, Mkojani anafichua alipoanzia hadi akajulikana na Watanzania wanaopenda kutazama kazi zake na kuzifurahia. Anasema alifanya comedy za kuigiza barabarani huku akiwa ameweka kitambi bandia na kujipaka masizi usoni, jambo lililomletea balaa maishani na baadhi ya watu kumkataa ikiwemo familia yake. Nilianza kuigiza comedy za barabarani mwaka 2005. Nilijulikana sana huko, japokuwa nilianza kwa kujificha ficha ili nisiwe najulikana nafanya kazi gani, anasema Mkojani hivyo. Anaeleza kilichomuingizia huko ni rafiki yake mtaani aliyekuwa anaondoka saa 10 jioni na kurudi saa 4 usiku, wakati mwingine saa 5, akiwa na pesa nyingi. Anasema alipomuuliza dili zinazofanya awe ni kipato, vijana wengi mtaani wao wa Manzese, jamaa alishia kutabasamu na kutojibu swali kwa sababu alikuwa anamuuliza mara kwa mara. Siku moja akaniweka wazi kuwa anafanya comedy za barabarani, nikacheka sana. Kisha nikamwambia twende wote. Akaniuliza unaweza? Nikamjibu ndio. Tukaondoka. Hapo ndipo ukawa mwanzo wangu, anasema Mkojani. Siku ya kwanza nilipata shilingi 50,000 nikaenda kununua mabuti ya Timberland, yani tulikuwa tunaita buyu. Ewe, lakini nilijitahidi kuficha pesa ili mzee asizione. Yeah, nilipozoea kupata pesa dili likabumbuka. Baadaye wazazi wake wa Mkojani hawakupenda hicho kitendo. Umeona? Basi baadaye mwisho wa siku Mkojani alipigwa chini, maana yake asiendelee na hizo mishe. Anasema Mkojani, mimi na rafiki yangu niliyekuwa nafanya kazi naye tulikuwa ina ya kuwasiliana tunapoona watu wanaotujua wametugundua, hasa mwenye nyumba na hao mademu. Siku ambayo sitakuja kusahau ni ile ambayo nilifumwa na demu wangu nikifanya comedy poster. Anasema rafiki yangu ndiye aliyemuona akaniambia, oya, mambo yameharibika. Nikashtuka nikaanza kuangaza angaza macho, nikamuona bana, kila nikitoa macho huku na kuangalia kule alikuwa ananitazama ili kujua ananifananisha ama ni mimi mwenyewe.
Mwisho wa siku akajua ni mimi. Hayo ni maneno ya Mkojani akiongea. Ewane, kwa leo nasema sina la ziada, ila hii ni part 1. Tukutane part 2. Pia ningependa kutoa maoni yako kuhusiana na Mkojani, jinsi gani, vipi wewe unamjua. Tukutane katika part 2 inaendelea. Nasema sina la ziada. Jina langu ni James Paul. Usisahau kusubscribe. Nasema asante.